Wakenya wengi wanazidi kumwomboleza Kagema Joshua Muraya ambaye aliweza kuiaga dunia akipokea matibabu hospitalini, na baadhi tu ya watu ambao wameweza pia kujitokeza hadharani kuweza kumwomboleza Kagema ni pamoja na seneta wa Nyandarua anayefahamika kama Methu. Na karibu kwenye account hii ya Director Dusey, na iwapo ni mara yako ya kwanza, na kuomba tuweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha pia uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi kabisa, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na tunaona kwamba seneta wa Nyandarua Methu aliweza kupost video fulani akiwa na Kagema pale kwenye gari, na ikaweza tu kuonyesha namna ambavyo Kagema alikuwa ni mtu wa watu. Kagema alikuwa ni mtu ambaye alipendwa na kila mtu, na nyota yake ilikuwa imeweza kuanza kung'aa. Alikuwa ameweza kuanza kufanya vizuri katika talanta yake, haswa pale katika kitengo cha uigizaji na uchekeshaji, na watu waliweza kumiminika pia pale kwenye comment section, na nataka tuweze kuangalia kile ambacho watu waliweza kusema pale kwenye comment section wakati ambapo Seneta Methu aliweza kupost video hiyo akiwa na Kagema pale kwenye gari. Na kwenye comment section tunaona kwamba kuna huyu ambaye anasema kwamba "Let us not believe in falsy my thoughts. It's a natural death." Alafu watu wakaweza kumjibu pale, tukaweza kuwa na replies tofauti tofauti pale. Kuna mwenye anamjibu anasema kwamba wewe unafaa kofi moja ya mgongo ndio urudi factory settings. Hata after kusikia audio unasema ni natural. Aha. Alafu kuna mwingine anasema kwamba hii tabia ya kitu ina happen, tunafunika tuna move on, ndio imefikisha Kenya penye iko. Aha, alafu kuna mwingine anasema kwamba aki nikiweza kuwa karibu na wewe nitakukulisha ngoto. Alafu mwingine anasema hakuna we ground ni different. Alafu kuna huyo anasema wacha mimi ninyamaze. Then mwingine anasema what about the audio? Na ikiwa unashangaa ni audio gani ambayo watu wanaweza kuzungumzia, kuna audio ambayo imekuwa ikisambaa pale kwenye mtandao wa kijamii, audio ambayo eti inaonyesha Kagema akiwa akiweza kuzungumza kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kufanyika na labda ndio ambavyo vinge ama vilichangia kifo chake. Na iwapo unashangaa ni audio ipi, ukiangalia kwa videos zangu nimeweza kuipost pia hapa kwenye account hii, unaweza kuisikiza na uweze kufuatilia comments watu waliweza kusema nini. Alafu kuna mwingine anasema I differ on this. Alafu tuweze kuendelea, kuna huyu Mwangi Regina anasema kwamba he was a man of people. Alafu kuna mwingine Alex anasema kwamba RIP Kagema. Mwingine anasema this star was to become more brighter. Alafu tuweze kuendelea, kuna mwingine anasema huyu ni Shiko Wasua anasema kwamba blood is no longer thicker, Cain is still surviving in many of us. Rest in peace, Kagema. Alafu mwingine anasema when wealth becomes sweeter than blood. Aya, mwingine anasema kwamba rest in peace, Kagema, but this seems not natural. Aya, mwingine anasema Kagema huruka thayu. Alafu mwingine anasema his star was dimmed with a goat. He was to shine more than his brother. I loved him the way he loved Triza. Haki very kind-hearted. May God comfort his mom. Aya, mwingine anasema blood is not blooding anymore. Alafu kuna huyo anasema 30 years old is gone like that. Kumbuka kwamba hapa tuko kwa Facebook page ya seneta wa Nyandarua ambaye ni Kaba Methu, na aliweza tu kupost video akiwa na Kagema pale kwenye gari, na tunaweza kuangalia comments watu wanaweza kusema nini. Mwingine anasema oi mwana urari mkeni, may his soul rest in peace. Alafu kuna mwingine anasema when was this Gitungati was not tungating. Aha. Aya, mwingine anasema inauma hii ni hii inauma hii he break out heart, but if the audio from him is real, blood is no longer thicker guy. Aha, akaweza kumalizia kwa Kikuyu pale. Alafu mwingine anasema he was a star. Alafu tena mwingine anasema kwamba there is that legend who is scrolling to see others comments. How are you boss? Si unifollow. Aya, mwingine anasema it is well. Aki God please give his mom strength. Aha, kuna mwingine anasema Kagema rest in peace. Mwingine anasema he was a vibe. Kama alimanage kumeet all these people, his star was brighter, but shetani ni nani? Aya, mwingine anasema it is well, rest in peace Kagema. If it is true the same blood next pia. We? Aha, mwingine anasema RIP Kagema, such a promising soul. Mwingine anasema hapo kwa Kikuyu tihoro ni aruke horo. Mwingine anasema don't rest Kagema. Aha, alafu kuna mwenye anasema rest well, mwingine anasema RIP Kagema, mwingine anasema oh, you mean our senator, you happen to meet this beautiful befalling hero. Aha, may his soul rest in eternal peace. Ah, mwingine anasema woi ma, mwingine anasema we, he just died when the star was about to shine. Aya, mwingine anasema in God's hands you rest Kagema. Mwingine anasema Cain spirit visited him. Kaini akamaliza kwa Kikuyu. Mwingine anasema RIP. Mwingine anasema he was a friend to the famous. A young soul lost. RIP, RIP bro. Only when his star has started shining bright. Go well Kagema. Mwingine anasema death, death. Mwingine anasema Kikuyu hapo. Mwingine anasema nothing like death, it's an illusion. Aha, alafu kuna huyo anasema and an evil person deemed and killed him just because he was destined for greatness. Mwingine anasema ngai inauma, he was a man of people. Mwingine anasema oi Magastesi rest well. Aha. So guys, hizi ni comments ambazo watu wanazidi kutoa hapa. Hii ni video yenye Senator Methu alikuwa ameposta akiwa na Kagema na watu wakaweza kutoa comments tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha Kagema. Mwingine anasema pumzika kwa amani Kagema. Haya, wacha tuangalie comments za mwisho mwisho. Kuna huyu anasema hata ka blood is no longer thicker, may your soul rest in peace. And if richness has something to do with your rest, may he follow you before the next sacrifice. We, haya, kuna huyu anasema the audio gave me goosebumps inatisha. Haya, mwingine anasema this boy had wide social network. Mwingine anasema RIP. Mwingine anasema why do someone's song sound deeply spiritual when he's no more? Shine on your way Kagema. Mwingine anasema my heart is still bleeding. Mwingine anasema this issue ya Kagema is so heartbreaking. Wa alafu kuna mwingine anasema tu anaandika Kikuyu hapo. Mwingine anasema rest easy Kagema, RIP in peace, God knows why. Woi, kisha akaweka alama za ama emoji za kulia pale na za heartbreak. Alafu acha tuangalie mwingine anasema RIP, comment ya mwisho. Mwingine anasema woi Joshua Muraya Kagema, akaandika kwa Kikuyu but akamalizia kwa Kiingereza akisema but your death is so painful. Kwa hivyo tu ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kucomment kwa ile video ambayo Senator Methu aliweza kuposta akiwa na Kagema pale kwenye gari, na watu wameweza kutoa hisia zao mbalimbali, watu wameweza kutoa hisia zao na kuweza kumwomboleza Joshua Muraya Kagema. Na what are your thoughts on the same? Achilia maoni yako pale kwenye comment section na hisia zako. Wacha tuzidi kumwomboleza Kagema pamoja. Na pia kama hujaweza kusubscribe kwenye account hii, hakikisha tu kwamba una subscribe na kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.